الحمد لله الذي شرف الأنام بصاحبه المقام الأعلى، وكمل السعود بأكرم مولود حوى شرفا وفضلا، وشرف به الآباء والجدود ملأ الوجود بوجوده عدلا. حملته أمه آمنة فلم تجد لحمله ألما ولا ثقلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله إلا الله أفني بها عمري، لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي، لا إله إلا الله أخلو بها وحدي، لا إله إلا الله أدخل بها كبري، لا إله إلا الله ألقى بها ربي. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بعث للتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى، يا سيد العقلاء ويا خير الورى، ويا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائما مستمرا إلى يوم نلقاه. أما بعد، فيا أيها الناس وحدوا الله فإن التوحيد رأس الطاعات، واتقوا الله فإن التقوى ملاك الحسنات، وعليكم بالسنة فإن السنة تهدي إلى الإطاعة، ومن أطاع الله ورسوله فقد رشد واهتدى. وإياكم والبدع فإن البدعة تهدي إلى المعصية، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى. وعليكم بالصدق فإن الصدق ينجي والكذب يهلك، فإن الصدق طمأنينة والكذب ريبة. وعليكم بالإحسان فإن الله يحب المحسنين. ولا تقنطوا من رحمة الله فإنه أرحم الراحمين. ولا تحبوا الدنيا فتكونوا من الخاسرين. ألا وإن نفسا لن تموت حتى تستكمل رزقها، فاتقوا الله وأجملوا في الطلب وتوكلوا عليه فإنه يحب المتوكلين. وادعوه ربكم إنه مجيب الداعين، واستغفروه يمددكم بأموال وبنين. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. ولو كانت الدنيا تدوم لأهلها لكان رسول الله فيها حيا وباقيا. Chukue fursa hii kwa mara ya pili, waumini wa msikiti wa Buguruni, kukuhusieni, lakini nami pia bila kuisahau nafsi yangu dhaifu kabisa, nyonge kabisa katika masala ya kumcha Allah Jalla Jalal, lakini na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za shifa yetu, mwalimu wetu, mpenzi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama leo tuzungumzie khulqia, na namuomba Allah anijalie kwa dakika 20 na kitu tu nimalize darsa hii kama nitaweza, kwa sababu sunna ya Ijumaa ni kuwa fupi, na hii ni hadithi ya Mtume Muhammad. Mkiona qisratil khutba wa tulul qunut, hadithi katika Bulughul Marami, mkiona khutba fupi na sala ndefu, ni dalili ya mtu kukomaa fikihi zake, maarifa yake. Ni kupitikiwa tu na tusameheane, tuwe radhi. Lakini aljumaa kwa sababu ni sikukuu kuliko idi kubwa na idi ndogo, haina mambo mengi. Watu wasali, kisha faidha qudhiyatis sala fantashiru fil ardhi wabtaghu min fadlillah, watu wakahangaike. Isiwe mtu tokea asubuhi hata shilingi hakupata, mpaka inakuwa anakirihika sasa. Kwa hiyo khutaba, tuzingatie sana hadithi hii, lakini tunapoteleza ni muhimu pia kusameheana. Anayetoa hutuba ni sawa na dereva anaendesha gari, mara nyingine akutana jamming, kuna ziham, kuna foleni njia kuu, basi anapenya penya kidogo mpaka anatokea baadaye mbeleni. Kuna mara nyingine unatoka nje ya mada unapenya penya hivyo. Ukweli wa mambo, Sheikh Saidi alizungumzia aduyun, alizungumzia madeni, na hii itakuja kuizungumza, naifikiri tukitaja madeni hatoki mtu. Lakini kalmata wajiz, maneno mafupi tu, madeni, ukiwa huna pesa unatia nia kulipa, na kwa sababu innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa, Uislamu unazingatiwa nia mambo yake. An-niyatul mu'min khairun min amali, nia ya muumini ni super, ni bora kuliko hata kile kitendo chake. Ukitia nia ya kusali, ile nia ni bora kuliko ile sala yenyewe, kwa sababu kile kitendo ukikifanya unaweza ukakifanya na riaa na kuharibu na kadha. Ndio maana sheria kila mwisho wa amali tunafanya istighfar. Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, kisha astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Kwa nini unaleta istighfar? Pengine sala yenyewe ni katika zile sala zenye kukulaani, umesali vibaya, hukuchunga shuruti zake. Kwa hiyo kama kabla hujasema alhamdulillah, kupangusa uso, ishafika mpaka mbinguni, ishakunjwa kunjwa kama tabarabovu, ukapigwa naye usoni, na sala kama ile ikakuwa inakuambia dhayyaka Allahu kama dhayyatani, na Mwenyezi Mungu akupoteze wewe, akunyongeshe, akufedheheshe kama ulivyonichezea chezea mimi. Ndio maana unafanya istighfar. Kwa hiyo nia ni bora. Kwa hiyo watu huwafikiwa kwa nia, wa innama adatu hasi. Sasa ukiwa una pesa na una madeni mengi, kuna watu wawili au watatu, kuna fakiri, kuna muflisun, lakini pia kuna maskini. Hawa wote wana madeni. Fakiri ana madeni, maskini ana madeni, muflisi ana madeni. Lakini alowazidi wote hawa hata jina hana, ni yule ambaye ana madeni hasa. Mtu anaweza akawa maskini hana deni, anaweza akawa muflisi hana deni, akawa fakiri lakini hana deni, anadhukuru tu kufilisika kwake, anadhukuru tu umaskini wake, anadhukuru tu vitu vya namna kama hiyo. Lakini mwenye madeni maisha yake ni magumu sana, na watu hujitia moyo kukopa ni sunna. Bwana Mtume kishasema fattabi'uni, katika sunna zangu nifuateni mimi kwa kadri vile mnavyoweza. Madeni yako wewe kama ni sunna ni kama madeni ya Mtume mwenyewe ni sunna, sawa, kakopa. Lakini unajua madeni ya Mtume. Mtume kwanza alikuwa anakopa kumkopea mtu, kuondosha haja zake, na analipa kwa wakati. Amezongwa akimwomba Mola wake anampa, anamlipia madeni yake Muhammadur Rasulullah. Yeye sasa kama ni sunna anasema msikope, kwa sababu madeni yanalaza macho. Lakini si macho katika vitu vinavyotia fedheha madeni. Napopaogopa kuhusiana na madeni, Madeni yanafunga mikono kwa sababu ya ile nia yako ulivyomtilia Allah kwamba inshallah nikipata nitalipa. Basi Mwenyezi Mungu anakupa kwa sababu ya nia yako nzuri. Akishakupa tu unawaza mataa, Ibilisi anakuingilia kwa mbele, ulipi hata deni moja. Waswahili wanasema kukopa ni harusi, kulipa ni matanga. Ukishapata unasema ngoja ni make it, zitakuja zingine, alafu nikishazihesabu hesabu nitaongeza zingine. Hiyo ni nuksi. Sasa pale hulipi, na ukiwa hulipi lile deni linavuta deni jingine, linavuta deni nyingine. Kwa hiyo wenye madeni wanafungwa mikono, hawapati kulipa. Na deni ni deni, hakuna deni kubwa wala ndogo. Wewe unadaiwa milioni 20, wewe unadaiwa 15,000 hapa, 20,000, kwa sababu midam ni deni. Inawezekana wewe unayedaiwa ndogo hulali macho kabisa, siku za furaha huna amani. Angalia deni la kodi ya nyumba, angalia deni umekopa, umekopa. Kwa hiyo madeni ukipewa lipa. Madeni kama madhambi yale makubwa, maanake ukiwa umefanya uzinzi, kesho utatafuta dhambi mpya ambayo hujafanya. Kila siku unakuwa mteja wa madhambi. Na madeni umekopa milioni, sasa ile milioni unapelekwa pelekwa, unaona ukakope tena milioni 2 ulipe ile. Sasa milioni 2 zinadaiwa, ukope tena sehemu milioni 3, na kila siku una ndoto, nimpate nani anikopeshe pesa nilipe madeni hayo? Hiyo ndoto hakuna. Kwanza mtu atakayekupa pesa moja eti umalize madeni yote hayupo. Na ili Mtume alilikemea kwa sababu walionyeshwa wakati anakwenda Isra, na huyu mtu mwenye nia hii ni mbaya, akope deni alipe madeni, taratibu hiyo hakuna. Alimuona mtu jamaa hizmata hatabi la yastati hamlaha wa yazidu alaiha, alimuona mtu ana zigo kubwa la kuni, kubeba hawezi. Sikiliza hapa, kubeba hawezi na anaongezea kuni zingine, tamaa hiyo. Madeni uliokuwa nayo 300,000 400,000, huwezi kukopa, huwezi kulipa, bado unaendelea kukopa, unatarajia nini? Basi sheria inakuambia kabla hujafanya takrima, kwanza lipa madeni. Wewe unadaiwa, alafu sijui unapeleka sadaka wapi? Kwanza sadaka ya mwanzo lipa madeni. Yule shahidi, mtu akifa shahidi, akiuawa, akipigwa kisu, kabla tone halijatua chini, muamala wake Allah kamsamehe madhambi, na azikwe na zile nguo, afufuliwe siku ya kiyama aende peponi. Lakini huyo anashikwa koo kama ana madeni. Shahidi, ndugu yangu, wewe una ujira wa shahidi sahaba. Madeni mtihani mkubwa, madeni yanafedhehesha. Kwa hiyo kupitia hivi ndio maana kuna adhkari, kuna dua za kulipa madeni. Nimezungumza nukta hii kwa sababu aliitaja Sheikh Saidi, lakini naiwekea hakiba madeni. Na tukisema madeni hadith wala haraj, waweza ukakuta kuanzia anayesema hapa madeni, ila mimi namshukuru Allah sina madeni. Na mwingine ambaye hana madeni ni mwenye imani ya sawasawa. Narudia tena, mwenye imani ya sawasawa hata awe maskini habebi madeni. Mimi nimeishi na Waislamu dhaifu wa kipato, wana zuhudi ya dunia, watu wa da'wa na tabligh, maisha yao ya chini walokuwa wengi, lakini shekhe hawadaiwi kabisa, hawadaiwi, hawadaiwi. Hiyo bahthi, hiyo tafiti nimefanya. Wewe hapo ulipo hata mke una madeni kila upande, unataka kufanya nini juu ya madeni? Waislamu walioitizama akhera wanaogopa madeni kuliko chochote, kwa sababu shilingi 100 ya dunia usishangae kiama ikamaliza mlundo wa thawabu. Ogopa madeni kama ukoma, ogopa madeni, na usiseme ngelala njaa, hiyo habari hakuna. Katika dua tatu Mtume alizoziomba, aliomba umma wake usife na njaa. Kuwa na subira, huwezi kufa na njaa wewe, Allah atakupa tu utakula, lakini eti sili mpaka nikope, huo mpango umejiwekea wewe. Kuna machizi hawana kazi, hawana chochote na wanakula vile vile. Kwa hiyo Allah Allah, madeni ni kitu kibaya, mwogope Allah. Madeni yanashusha heshima. Kuna baadhi ya maustadhi wanaonekana matapeli, fulani ni mzuri wa kusema, ni mzuri wa kuvaa, lakini halipi madeni. Shekhe anadaiwa huku, anadaiwa kule. Sasa shekhe anadaiwa maamuma, sijui itakuwaje. Mpaka mtu mwingine anaona haya hata kukudai, mlipe deni lake, hulipi amana. Maneno mengi mengi, inshallah shekhe tutaonana, usiwe na wasiwasi, lipa amana.
Mtume alikuwa anatetemeka juu ya amana za watu, zitatoa machozi na sauti siku ya Kiyama. Amanati nas. Maneno ya mwisho kumalizia hutuba ya mwisho, Mtume anasema inna dimaakum, damu zenu, mali zenu. Mwisho kabisa asema adil amanata ila ahliha. Hutuba yake anasema rejesheni amana kwa watu wake. Hakikisha ukifa usiondoke na deni. Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu mzinifu kafa, kafanyiwa hadi, kapigwa mawe kwa sababu alizini mama huyu. Mtume anapita mbele, anawaambia Waislamu, haya nyosheni safu tumsalie. Omar al-Faruqi anauliza, tusalli alaiha waqad zanat, mzinifu unamsalia Mtume? Ambia ndiyo, namsalia mzinifu, lakini mwenye madeni Mtume hakutaka kumsalia. Uzinifu ni wake, lakini deni ni huququ nasi, ni haki za watu. Kuna watu umewaribia maisha kwa kujionesha mwalimu sana wa dini, wakakuamini, shekhe, hii pesa hii naitarajia watoto wakasome, nitakupa shekhe kwa wajihi wako, yalla. Hata kukuandikia ni suna, naona haya, alafu umemchoma ulipi. We ni khain, wewe una khiana. Umeenda ofisi, watu wamekuamini, Muislamu wewe, kwa Uislamu wako inshallah tumweke mbele Mungu na Mtume, alafu urudishe amana za watu, nakuwa msumbufu. Mtu anakudai na unamtukana. Hayo yote madhambi haya, na hayo ndio yanakutia chaka, ufanikiwi ng'o kwa mzigo wa madeni uliokuwa nao. Watu wengi wanaishi na madeni makubwa. Sasa mwingine katoka kwa reli kaenda kukopa mkopo wa riba. Arriba bid'an wa sab'ina baban fa adnaha an tunkiha almar'u ummi. Riba ina milango 70 mabwana. Mlango wa chini umzini mama yako. Kuna dhambi kama hii? Hiyo ndio dhambi ndogo. Haya, mlango wa juu utakuwaje? Na wewe umeingia unadaiwa mpaka riba. Wacha uhambuliwe, wacha ufedheheshwe, wacha wakukague kila siku, wewe unapelekeshwa na mikopo ya riba. Mtu mwingine analilia kukopa, shekhe, nikopesheni, naona vibaya ili nisiende kwenda kukopa sehemu ya riba. Ushaenda na nia yako iko hivyo. Hii kukopa kwa sawa haina haja, usiriski maisha. Neematul haya yuzilu tama, neema ya uhai inaleta tamaa, lakini kuwa na subira. Mungu kama hajaamua kukufangulia huwezi ukatajirika kwa kuchukua mikopo benki. Usifanye vitu kama hivyo, kuwa na subira Muislamu, muamini Allah, amini nguvu zako, weka hadi, fanya kazi kwa bidii, muombe Mwenyezi Mungu. Sisi bwana asikufiche mtu. Ahadi yetu kufungua maisha ni amali salihat. Tumeambiwa fanya hivi, mweke Mungu mbele. Sisi wote kina Othman Michael, si madarueshi, tulikuwa msikitini tu, hatujaenda kukopa benki yoyote. Amali rasul, amali za Mtume. Nitasali ishiraki, riziki itaongezwa. Nitasoma suratu Waqia baina al-maghribi, nitafanya hivi. Suratu Yasini mwanzo wa mchana itakuwa hivi. Tumeendelea, tufanye adhkari, tumsalie Mtume, tufanye hivi. Humu humu msikitini Mtume katuahidi maisha yetu yanafunguka. Wewe unatoka msikitini unaenda kukopa benki, eti utakuwa tajiri. Kasema nani maneno hayo? Umeongeza matatizo. Umeongeza matatizo, umeuziwa nyumba imechukuliwa, familia haina raha, shauri ya madeni. Na ukimsikia mtu shekhe na mitihani, anadaiwa. Anadaiwa. Hata baadhi ya misikiti hataki kwenda kwa sababu mpaka msikitini kakopa, waumini kakopa, kila sehemu hana raha. Kwa hiyo madeni si kitu kizuri, kwa sababu yanakusababisha uwe muongo, huwe na kauli za sawa sawa, huna kauli za sawa sawa. Ilikuwa ni upito tu na nishachanganikiwa tena, lakini madeni insha Allah hapa ni petu. Tutakuja kwa mara nyingine, tutazungumzia mlango kamili na hadithi na aya zake na aqwali ulama, shauri ya madeni. Lakini mimi napenda nikizungumzia ugonjwa nizungumzie na tiba yake. Kuna vitu vingi katika asunani Rasulillah ukivifanya vinakutakasa na madeni. Hata kunawa maji ya kuchuruzika tu ukiwa unakula, sunna ya chakula, wajibu wa chakula, aludhu kablahu waludhu ba'dahu, uchukue udhu kabla ya kula na baada, kwa sababu kule kunawa kwenyewe kunaondosha madeni. Kwa hiyo tutaelezea baadhi ya vitu vya kuondosha madeni. Ama la pili leo katika maumbile, kuna vitu viwili kwa dakika 5 niviseme. Hivi vitu hivi ondoka navyo.
Binadamu Allah katuumba na ametuumba na tabia tofauti tofauti. Tabia tunazo za aina nne, nataja tabia mbili. Kuna mtu anaitwa sanguine na kuna mtu anaitwa melancholic. Hotuba ya leo inatufundisha haya maumbile. Rahimallahu mra arafa qadrahu ay arafa makanahu waqafa inda haddihi. Mwenyezi Mungu anamrehemu anayejua position yake ni wapi na akasimama kwenye mstari wake. Jijue ulivyo ili upate kujijua, upate kurehemewa. Mtu mwenye maumbile ya sanguine ni mtu ambaye Allah kamuumba, ana tabia ya kupenda watu, ana tabia ya kucheka na watu, lakini natural yake mtu sanguine anazungumza sana, anaongea sana. Inawezekana hii hutuba ya Ijumaa inaendelea, yuko pale nje bado anaongea. Mara nyingine sala inakimiwa bado anaongea. Ukiwa na maumbile haya, hebu balance, utakuwa mzuri. Usiwe na maneno mengi, na nikuongeze tu, kuongea sana kunapunguza akili, kwani hata mwenda azimu huhesabiwa maarifa yake kwa kupunguza kusema. Mtume anasema mwenye maneno machache ana ukamilifu wa akili. Hapa kuna mshipa kati ya akili, brain, na mdomo. Hichi kimshipa kikikatika, unaongea lililokuwepo lisokuwepo, unaongea sana. Asukutu salam, kunyamaza ni peace, na kama kuzungumza ni fedha, basi kunyamaza ni dhahabu kabisa. Wenyewe wanasema coin ile shilingi ikitupwa chini ndio inapiga kelele, lakini haina thamani, haina mpango. Lakini dola noti ukishusha chini, silence. Hebu jiweke mizani ya dola, usijiweke mizani ya shilingi. Waislamu hawasemi sana ila yenye faida. Hakuna mwenye faida na matirio kama Mtume Muhammad. Akikusanyika na sahabaze wanaongea ya kuongea, hasemi, kaka kimya kabisa. Tena utamkuta anacheka chini chini. Mtu anaongea vitu vyake, anaangalia Mtume, unakuta ana smile, hasemi sana, sio yeye ndo mjuaji sana. Kwa hiyo mtu sanguine anaongea, ukigusa mpira oh, masaa yote yataisha hapo, hamna dhikiri, porojo tu. Allah wataki watu wenye porojo. Mtu akiwa sanguine akija hapa msikitini wala hahitaji kutambulishwa. Sheikh Adam ndio yupi imamu hapa? Sheikh Osmani yuko wapi? Kila mtu atamjua. Eh bwana, salama, wazima. Huyu ni mtu sanguine, maumbile yake. Muongeaji sana. Wanasema mtu sanguine kukiwa kuna kazi na watu, yeye atachagua watu kuliko kazi. Hata kazi zake zinamshinda, yuko benki, yuko ofisini, yuko sales kwa mauzo huko. Akiona hakuna mtu anafunga ofisi, anaenda nje kutafuta watu wazungumze. Bosi yuko wapi? Katoka, karelax kidogo. Huyu ni mtu sanguine, lakini bahati mbaya pia ni mchafu, na uchafu wake hana protocol katika vitu vyake, hapangilii mambo. Ukienda kutizama nguo zake utashangaa, nguo safi na chafu zote zimefundikwa kwenye begi moja. Wakati wa kuvaa shughuli mpaka anuse, hii naona nishaivaa hii. Ujue wewe ni sanguine. Hii naona kama nishaivaa. Mswaki kule, bahati yako hasa we mwanamke hatari. Ukiingia ndani ile miko na vyungu unavikuta sebleni. Ukiingia sijui wapi mpaka nje, yani hana utaratibu katika vitu vyake. Lakini pacha wake ni mirankol. Mtu mirankol Allah kambariki kidogo, kampendelea. Na hizi ni sifa tu, na wote itakiwa wajichwini. Mirankol si mzungumzaji, ni mkimya sana, anatafakari kuliko kuzungumza. Na Muislamu itakiwa awe hivyo, mtu wa kutafakari sana, na maneno yake huwa ni machache na akiongea ni point. Lakini mtu mirankol ana hisia za ndani, wakati sanguine ana hisia za nje. Miongoni mwa hisia za nje, mtu sanguine ni mtu ambaye ukimkera hana smile, hasira zake na tempa, yani hapo hapo kashauziwa, anaangalia msikitini kuna nini, kuna gongo, anakupiga nalo, anaongea na mikono, chochote kilichokuwepo mbele yake. Kwa hiyo ukiona wewe una kitoto chako kikasirika tu, kishabeba remote kinampiga mwenzio, ujue hichi kisanguine hichi, kipinde mapema hichi. Na wewe mwenyewe kidogo tu ushachukua, maana kuna watu wewe unaniambia nini, atafuta mawe. Huyo sanguine huyo, huyo ni sanguine. Hasira zake ziko nje na ana hasira za nje. Lakini melancholic ni mtu ambaye Hasira zake ni za ndani. Mtaweza mkaongea tena akacheka, lakini ni silent killer. Anakutafiti na ana tabia ya kuweka kidonda muda mrefu moyoni. Ndio kisha kununia hivyo vipi, lakini kishabadilika muda mrefu. Lakini mtu melankoli ni mtu super, mambo yake yanaenda kwa protocol sana. Ukitizama hata nguo zake zile, viatu sehemu yake, soksi sehemu yake, zenye pasi sehemu yake, takataka kwenye dustbini. Hata akiingia ofisini kabla hajaanza kufanya kazi anaangalia kila kitu kiko sawa, umeme uko, jenereta lipo, peni zipo, yani kila kitu sehemu yake kabisa. Hawi shaghala baghala, anakuwa mtu msafi. Wanashauri wataalamu, unapoingia katika ndoa, ili ndoa isiyumbe, isiwe na mihemko, muoe mtu wa tofauti yako. Baada ya kuyasema haya, wewe ushajijua wewe mwenyewe ni sanguine au vipi? Lugha fupi tu ili ujijue, angalia ulivyovaa leo. Angalia ulivyovaa leo. Kama umevaa hata ndevu hujachana, nywele hukuchana, mkono mmoja umekunja, yani shaghala baghala, wanasema we una maumbile ya usangwe. Na si matusi, yani ndio maumbile. Lakini kama ni melankoli, huna kitu, lakini hutoki bila pasi. Kitembea hapo na hapo unafuta vumbi. Yani ndio Mungu kaumba hivyo, utake usitake. Kwa hiyo tuvumiliane hapo. Ushajua hapa bwana, mimi naona sanguine tu hapa, naona ngoja nifunge asije akaniona mimi sanguine. Sio sifa mbaya, ni maumbile tu tumeumbwa nayo, tunavumiliana, tunaekana sawa. Sasa ili ndoa iwe na balance, ukiwa wewe ni sanguine, mtafute mwanamke melankoli, hii ndoa itakuwa ina balance. Lakini wewe mwenyewe sanguine, alafu umuoe mtoto sanguine, na pengine kikazaliwa kitoto sanguine, hiyo nyumba jehanamu ndogo hiyo. Ndo yale mke nitakutia makofi sasa hivi, naye anamka na mwiko, nini niguse uone. Masanguine yao katika familia moja. Lakini wewe ukiwa mfano ni sanguine mke, na wanaume wengi ni masanguine, mkeo akiwa melankoli, ndoa ina balance, kwa sababu utakuta pale ndani pale unakuja na usangwini wako, viatu unavua pale, shati unavua umeacha kwenye kochi. Basi melankoli ambia mume wangu, na hiyo vitu unaweka huko, unaona anavitoa anaweka kule ndani. Ina balance kidogo, ina balance. Pia msiwe melankoli wote. So melankoli ana tabia, akinuna amenuna. Na melankoli miongoni mwa tabia zake humshtukizi jambo. Akinuna melankoli kanuna kweli. Mfano, mwanaume ni melankoli, alafu akawa amekerwa, haoneshi zile tempa za nje wala hapigi kofi. Na kuna baadhi ya wanaume anakuambia mimi bwana nikiudhiwa ndani mimi kununa, na ananuna kweli kweli. Mke anakuja, baba nikuwekee chakula na chai kidogo, kutanamwangalia tu, haya kama hauli. Huyo anatoka anaenda nje anatafuta chakula anakula. Nimekuwekea maji ya kuoga baba, kutanaangalia tu. Melankoli akiwa mwanaume ana nafuu, akiwa mwanamke ndo hatari. Kwa sababu mwanamke wanakuwa kwanza wana usiri. Mwanaume yeyote ukimpasua kifua chake hapa utamkuta ana vyumba vinne vya mapenzi. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Huyu ana vyumba vya kupenda wake zaidi ya wanne. Lakini mwanamke, kila mwanamke unayemuona ana chumba kimoja tu. Mwanamke hapendi mara mbili mabwana. Akimpenda mtu ndo huyo huyo. Mwanamke sio penda penda, hata awe na pesa zake. Mwanaume akiwa na pesa nyingi anachowaza watoto wazuri, wanawake wazuri. Lakini mwanamke hata akiwa na pesa nyingi ndo kwanza anasahau mabwana. Huwezi ukaona sasa ndo anahonga, anatoka na mwana, hayo mambo hayapo. Na ukimsogelea na pesa zake uzili, bali ndio anakuchomoa zaidi. Ndo anakuchomoa zaidi. Sasa ana chumba kimoja. Kwa hiyo mkeo kama ni melankoli, kakupenda, kakupenda kweli, na ukimuudhi anakufungia kile chumba, na akikifunga kile chumba hakufungulii katu milele. Anaweza akamfungulia mtu mwingine. Wanasema alikuwepo baba mmoja anajiweza, Ana duka la hardware, anaenda ofisini na mke wake wanauza, lakini sasa kamkera huyu mkewe, na bahati mbaya mkewe ni mirankol. Cha mwanzo kamfungia kile chumba. Kuna mteja anakuja kununua nondo, anafanya hivi, akija anamzuzua huyu mke, manake shetani anakuja wakati wa matatizo. Kipindi ndoa inaanza mangamngam na shida, usaliti unaanziaga pale. Kipindi cha ugomvi na stress, hacheki tena na mumewe. Huyu bwana anakuja na vijimaneno maneno. Mwanamke ni vitu vidogo tu, kauli tu. Ndio maana wanasema vitu vitatu baba visikushinde, ala rasihi, mfuko usikushinde. Mwingine ana pesa lakini hajali wake zake, hawana mafuta, hawana chochote, hawana nguo, bakhili. Yaani akitoa hela akula anaona ashamaliza. Ndio wale wanawake tuwazuzue wanaosema mimi mume wangu ana pesa, anakupa. Una ngapi hapo ulipo? 20,000 mfukoni hauna. Si bora hata ungekuwa na maskini tu. Na huu ni ukweli. Yaani mwanaume akishatoa hela mboga na nini basi kishamaliza. Anaona anampa mke. Hapana, hata sisi maskini tunatoa hizo. Tena mara nyingine maskini anatoa zaidi kuliko wewe. Kwa hiyo jambo la mwanzo, mfuko usikushinde. Jambo la pili, mdomo usikushinde. Mdomo usikushinde. Muombe Mungu akupe mlinzi, kisitoke kile ambacho hakitakiwi kutoka, kwa sababu ukitoa maneno mabovu yakimjeruhi mkeo ni melancholic, anafunga moyo wake. Huyu bwana akaja kufungua moyo wa mke wa mtu mteja, maneno mazuri, maneno mawili, maneno matatu, the end. Huyu mwanamke akamuelewa sana huyu mteja, lakini mume wake hamuelewi. Akawa anatoka naye kimahusiano, wamepanda mti wa mapenzi, usumaku umepatana baina yao, lakini yeye na mume wake kama sumaku na mbao, hamna mapenzi baina yao. Anatoka naye, anatoka naye, anampa kila kitu. Wanasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, miongoni mwa aya za Allah kuumbiwa sisi wale wanawake, litaskunu ilaiha, ili tupate utulivu. Sio utulivu kutokamana na vile walivyo maumbile yao tu, hapana. Kuna vitu wakiamua kuvitoa, wewe ndio unapata kurelax, utulivu. Miongoni mwa vitu mke wako akivitoa, wala humfuati katika kisi, utamkuta tu anakusogelea, anakukisi, anakukumbatia. Hii ni ishara njema. Mwanamke hisia zake hawezi kuzificha akiwa hajakukubali. Ukimbusu anakwepa, ukimkisi anakaa pembeni, hataki kushare na wewe japo mswaki wala taulo, ujue kisha kukataa, ujue tayari ashafunga moyo wake. Lakini kuna mtu kila kitu anapewa, mapenzi yote, vitu vizuri vyote anapewa. Hii ni research. Ukimwona mkeo, ukimshika mkono japo mbele za watu anaona aibu, niachie bwana mpaka unishike. Yaani unajitahidi lakini wapi? Huyu anaishi na wewe kimwili tu, lakini kashakutema zamani. Lakini zamani ilikuwa hivyo, zamani ilikuwa hivyo mpaka jasho yako anaipenda. Sasa hivi akwambia nguo zako zina harufu kali, una jasho kali ba fulani, ba fulani unanuka mdomo. Ukishaona hayo ujue wewe uko nje ya mstari, ushaufunga moyo wake. Lakini Allah kajalia tukiwazuzua kidogo wanawake hawaoni kero kwetu sisi. Lakini ukimwona mkeo kaambia, fulani anasoma vizuri, fulani alivyo, fulani hivi, wanasifiwa wengine, huu mtihani. Basi ikafikia hatua kumaliza maneno, akabeba ujauzito mwanamke yule. Alipobeba ujauzito akazaa mtoto, akalelewa pale. Kila yule bwana akija anajua taarifa za ujauzito, leo nimeenda kliniki, mpaka kazaa mtoto wako. Lakini akija anamuita uncle, mpaka toto limekuwa kubwa, uncle, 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 uncle. Huyu mume huyu anaenda zake msikitini kutoa sadaka za shukurani. Bwana, maisha yangu mazuri, alhamdulillah, nacho kipando, alhamdulillah, nayo biashara, naye mke mzuri, tena anasema tunapendana, kama ni watoto wao hapo, kumbe watoto wenyewe si wake. Sasa huyu Mirankol, angalia ilivyokuwa msiri, anaishi na mumewe kimwili, lakini anaishi na mtu wa nje kihisia. Yule mtu wa nje anayempenda kamfungulia kila kitu, mtoto sasa hivi yuko hivi, yuko hivi, na anamwambia kila kitu.
Lakini huyu wa ndani ni kimwili tu, sina pa kwenda, tushazaa, itakuwaje? Lakini hakupendi. Na mara nyingine akiwa huko anasema simpendi, namwombea hata laana. Ndo utakapoona ukienda safari unalalamika, hata kuniuliza umefika, si utatupigia baba fulani, nilikuwa nimelala, huulizwi. Lakini mwanamke anayekupenda, yeye vipi, ushafika? Alhamdulillah, haya basi, Mungu akurudishe salama, we upate vitu kama hivi. Kwa hiyo hotuba yetu tunakoma hapa, imebeba mambo mawili: madeni, hatujasahau madeni, madeni, tulipe madeni ya watu. La pili, sanguine, mtafute mirankoli mpate kuoana, mambo yaishi. Allah turehemu. La tatu nimesahau, na huyu ni Ibilisi. Nilikuwa nataka kuja kuzungumzia amani. Nitaka kuja kuzungumzia amani. Mnayasikia mambo ya Iran na Israeli na kila mmoja yuko sehemu yake. Nilitaka kuja kuzungumzia umuhimu wa amani kivyangu, wala si shushushu wa serikali wala nini, isipokuwa Uislamu unaniambia tuzungumzie amani. Amani ni muhimu, pengine na sisi tukapata hisia ya kumwomba Mungu tukaipata amani katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu aidumishe amani katika nchi yetu hii inshallah. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa ala zahiri al-awwab an-natiq bis-sawab amir al-mu'minin sayyidina Abi Hafs Umar ibn al-Khattab ولا جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان أمارة الهمزة وبالفضل العباس ولا بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياس والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهر الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان.